Maadhimisho ya wiki ya maji yenye kauli mbiu isemayo maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu, meneja wa RUWASA mkoa wa Njombe Mhandisi Sadiki Shaka anaweka bayana mwenendo wa maji mkoani humo, huku meneja wa RUWASA wilaya Makete amesema katika wilaya hiyo vijiji 4 kati ya 93 havijafikiwa na huduma ya maji.
Katika kutekeleza miradi, tuna miradi ambayo imekamilika kwa kipindi cha mwaka 2021 na mwaka huu 2022, ambayo jumla yake tuna miradi 14, ambayo katika wilaya ya Ludewa tuna mradi wa Nkomang'ombe ambao umekamilika, lakini kwa upande wa wilaya ya Makete tuna Ibumbilo, Lupalilo, Kisinga, Tandala na Igolwa imekamilika katika kipindi hicho na imeanza kutoa huduma. Pia kwenye wilaya ya Njombe tuna miradi ya vijiji vya Ninga, Kisilo, Lugenge, Talingolo, lakini pia tuna vijiji vya Matembwe, Ikelu pamoja na Lupembe. Kwenye wilaya ya Wanging'ombe tuna vijiji vya Igosi, pia Itulahumba na Ihanzutwa. Miradi hii imenufaisha wakazi 42,000 na imegharimu bilioni 18 na milioni 881. Kwa hiyo hii ndio imetuwezesha kufikisha hiyo asilimia 74. Lakini pia katika kuendelea kumtua mama ndoo, tuna miradi ambayo tunaendelea kutekeleza. Miradi hii ipo kwenye wilaya zote za mkoa wa Njombe, na tukianzia wilaya ya Ludewa tuna mradi wa Lifua Manda. Huu ni mradi wa zamani na tunaendelea kuufanyia ukarabati. Kwa sasa hivi tunaendelea kwenye vijiji vya Kingole, Lihagule, Lifua yenyewe pamoja na maeneo ya vijiji vya Nsungu. Na pia Ludewa kule kule kwenye eneo la Ludewa mjini tunaendelea na ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya maji ili kuweza kuboresha hali ya upatikanaji maji eneo la Ludewa mjini. Na Ludewa mjini kuna mamlaka ya maji pale inaitwa RUWASA, lakini iko chini ya RUWASA. Kwa hiyo tuna katika mkoa wa Njombe, pamoja na kutekeleza miradi ya maji na kusimamia utoaji wa huduma ya maji kwenye maeneo ya vijijini, pia tunasimamia mamlaka ya maji ya Ludewa ambayo ni eneo la mjini. Lakini kwenye wilaya ya Makete tuna miradi ya Ilolo Bulongwa, Lupila, Uganga, Utanziwa, Maliwa Ikete, Madihani na Usalimwani Mfumbi. Kwenye maeneo haya yote kuna shughuli zinaendelea kwa maana ya utekelezaji wa miradi. Lakini kwenye wilaya ya Njombe tuna mradi wa Igongwi. Mradi huu ulianza kipindi cha nyuma na sasa hivi tunaendelea na utekelezaji. Lakini pia tuna mradi wa Kanikelele, Ibatu, Nyombo, Idihani na mradi wa Mbugani, Nyamande, Mtulingala ambao tunaendelea na utekelezaji. Lakini pia kwenye wilaya ya Wanging'ombe tuna mradi wa Igando Kijombe ambao nao tunaendelea kutekeleza, na awamu ya kwanza kwa sasa hivi maeneo ya kijiji cha Hanjawanu huduma maji yameshafika.
Tuseme jumla ya wakazi wanaoishi vijijini 96,800 wanapata huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza. Lakini kwa sasa hivi kwa wilaya Makete tunaendelea na utekelezaji wa miradi mingine mitano ambayo miradi hiyo ipo katika hatua za ukarabati na upanuzi. Tuna mradi wa Kidope Madiani, mradi wa Usalimwani Mfupi. Kwa mpaka sasa tuna vijiji vinne ambavyo havijafikiwa na huduma ya maji hata miundombinu yake. Hata tuna vijiji vinne. Kijiji cha Uganga ni cha kwanza ambacho
Wakieleza hali iliyokuwa kabla ya kukamilika kwa miradi hiyo, wakazi wa kata ya Lupalilo akiwemo Christina Mahenge wanasema walikuwa wakipata shida kubwa kufuata maji, lakini kwa sasa huduma hiyo imeongezeka na kuiomba serikali kuwa na namna ya kuongeza vituo vya kuchotea maji.
Shukuru mradi wetu wa maji umetusaidia pakubwa sana kama sisi wanawake.
Kwa sababu maji ilikuwa ni shida kwenda kuyapata, muda mwingine maji yanakatika, unakuta chooni hakuna maji, nguo za watoto hamna, kwamba utaoshea maji, maji yanakuwa hamna. Ila tunashukuru kwa saizi tuna raha.
Nilikuwa naomba manake, pamoja na kusema tumepata, hatuna shida ya maji, tulikuwa tunaomba ongezeko. Kijiji chetu ni kikubwa, tunaomba ongezeko angalau kaintake kidogo kaongezeke, ili baadaye wakati wa kiangazi pale huwa yanapungua, tunaweza tukawa tena na shida, manake bomba zingine zinaweza zika.
Mwenyekiti wa kijiji cha Lupalilo na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Makete wanasema changamoto walizokutana nazo kipindi cha nyuma zimewafanya kutengeneza utaratibu wa kutunza miradi hiyo ili kuja kunufaisha wananchi ambao walikumbana na adha hiyo.
Malengo tuliyojiwekea sisi kama wanakamati ni kwamba kila mwezi kila mwananchi anatakiwa achangie shilingi 1,000, na hiyo fedha ikishachangiwa inahifadhiwa benki kila mwezi. Pale ambapo litatokea tatizo kwenye mradi huu wa maji, basi tunakuwa tayari, tutakuwa na mfuko wowote ambao tutaenda kuweza kwenda kuchukua.
Tuko zaidi ya asilimia 90 maji yanapatikana. Ndani ya halmashauri ya wilaya Makete tunavyo vijiji 98. Kati ya vijiji 98, vijiji vitano viko ndani ya mamlaka ya mji na vijiji 66 vimekwisha nufaika na miradi hii ya RUWASA ya maji ambapo sasa imetekelezwa na jumla ya fedha ambazo tumepokea ni zaidi ya bilioni.
RUWASA mkoa wa Njombe ambayo kwa sasa ipo asilimia 78 katika upatikanaji wa huduma ya maji imekusudia ifikapo 2025 kutoa huduma hiyo kwa asilimia 85. Mario Elias Mgimba, Njombe.